Asante sana Moses Wahisi kwa mahojiano hayo mazuri tu. Naam, kwingineko wawakilishi wa Kenya katika dimba la barani Kakamega Homeboyz wanajiandaa kuchuana na timu hii kutoka Libya Al-Hilal ambayo iliwasili hapa nchini tayari kwa mchuano huu. Tusikie basi kauli ya timu hii ya Kakamega Homeboyz, maandalizi yakoje huku wakijitayarisha kuchuana na timu hii kutoka Libya Al-Hilal.
Baada ya kushinda kombe la FKF msimu uliopita, Kakamega Homeboyz wanajiandaa kuwakilisha Kenya kwenye michuano ya mashirikisho barani Afrika. Safari hiyo inatarajiwa kuanza rasmi Jumamosi hii pale ambapo watakapochuana na Al-Hilal Benghazi. Mlinda lango wa kikosi hicho Faruk Shikalo ndiye mchezaji pekee katika kikosi cha Homeboyz ambaye amewahi kushiriki michuano hiyo na ana imani kwamba kikosi chao kitang'aa.
Mechi yenyewe inatupa morali ya kutosha. Najua ni mara ya kwanza kwa Homeboyz kuparticipate, lakini hivi ni vitu vya kawaida kwangu sababu nimekuwepo mara kadhaa. Lakini ukiangalia vijana wana motisha wa kutosha na nikidhani wako tayari kwa kazi ya Jumamosi.
Mtu ako ready na tuko prepared kwa battle ya kesho na morali iko poa. Ukiangalia from the management huko juu wamekuwa na sisi from tulianza kuprepare kwa hii game, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumetoka mbali, ni few days to the competition, so tuko prepared.
Kwa kawaida Kakamega Homeboyz hugaragaza michuano yao ya kinyumbani katika uwanja wa Bukhungu na kwenye kipute chao dhidi ya Al-Hilal, uga wa Nyayo ndio utakaoandaa mechi hiyo, huku ndoto ya mibabe hao ikiwa ni kucheza kwenye hatua ya makundi.
I think tunaenda kutia makini at least to make another step, cause we have to make history, cause ni history tumemake kama timu ya Kakamega Homeboyz, this is the first time. So I think kila kitu tunaenda kuichukulia on a serious note.
Mkufuzi Patrick Odhiambo aliwahi kuiongoza Biashara United kwenye michuano ya kimataifa akiwa mkufuzi wao mwaka 2021. Na anasalia mwenye matumaini kwamba vijana wake wamejinoa vema ili kuwakilisha Kenya kwenye nyanja hiyo ya kimataifa.
Target ya timu bwana, sisi kwanza target ya ufupi tunataka tufike group stage. Hataki kupinda pinda, machi yote anaangalia pale. Tukifeli basi ndipo, lakini target yetu ni pale. Wito wangu ni kuwahimiza tu wawe na sisi, watuamini, watupe motisha, waje watushangilie kwa wingi, wawe na sisi mpaka dakika mwisho, kwanza mpira utakapoanza mpaka dakika 90 kule, si hapa kule.
Baada ya kushinda kombe la FKF msimu uliopita, Kakamega Homeboyz sasa watamenyana na Al-Hilal Benghazi ugani Nyayo Jumamosi. Ivy Terry, KTN News, Nairobi.
Mpenzi mtazamaji, je, wamkumbuka Eric?